Unaweza kujiuliza maswali, damu ni nyekundu, lakini unafua nguo yako inatoka nyeupe. Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amina.
Mungu wa baraka akakubariki.
Amen.
Mungu wa amani akakutetee.
Amina.
Mungu wa baraka akakuinue.
Amen.
Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6. Mstari tanzia wa 10 mpaka 11. Ufunuo 6. Ufunuo wa Yohana 6. Mstari wa 10 mpaka 11. Wakalia kwa sauti kuu wakasema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini? Hata lini? Unajiuliza hiyo hali unaishi hata lini? Imefika mwisho.
Amen.
Imefika mwisho.
Amina.
Imefika mwisho.
Amen.
Wakalia kwa sauti kuu wakasema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kutupatia haki ya damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe. Nami leo ninakwambia ukastarehe sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa haki akakustareheshe kwa jina la Yesu.
Amina.
Akakupe sabato ya kweli, akakupe shabatizmu ya kweli, ukastarehe, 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 ukastarehe.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Mungu akakupe kustarehe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu Eliya akakupe kustarehe.
Amen.
Itika sawa na imani yako. Ukitika amen wewe mwenyewe, ukidaka amen wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Usitike tu kama mtu ambaye ametoka kwenye shimo. Halo, ni kama mtu ambaye ametoka kwenye shimo tu ghafla tu itika kama mtu ambaye anaamini ushindi.
Amina. Ndio.
Kuna wachezaji fulani wa mpira huwa wana washabiki wao, yaani timu ifungwe isifungwe wanashangilia. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kwa wanashangilia ni mbingu, lakini wale wa dunia nao wakaa humo. Sisi tunaamini tumeshafika mbinguni.
Amina.
Yaani sisi tunaishi kwa imani, mwenye yake ataishi kwa imani.
Ndio.
Kama unaamini umeshafika mbinguni, shauri zako.
Amen.
Wenyeji wetu sisi ni wapi?
Juu mbinguni.
Juu mbinguni.
Ndio.
Nasema tena, sisi tumeshafika mbinguni.
Amen.
Hapa duniani tunatimiza tu sheria.
Amen.
Tukimaliza kazi tutakwenda kuvalishwa taji.
Yes.
Ndio maana Yesu akawaambia hivi, Baba, ninawaombea hawa, siwaombei watoe, bali walinde na yule muovu.
Ndio. Amen.
Ndio maana Yesu akasema hivi, mie salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio.
Maanake mbingu ipo kwetu. Yesu akasema ukinipenda, ukaniamini, ukalishika neno langu, mimi na Baba yangu tutakuja tufanye makao ndani mwako. Maanake wewe utakuwa ni mbingu, utakuwa ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Halo.
Amina.
Tatizo unaweka akili ya kibinadamu ya kula ugali na sehemu ya kwenda kulala. Halo.
Amen.
Wewe nikikuuliza mbinguni ni wapi? Ni juu, baraka zako zinatoka juu.
Amen.
Hawa shetani wanaokuhubiria kwamba wewe ni hivyo hivyo, kwamba wewe ni wa chini, kwamba wewe ni mkia. Shetani ni muongo na baba wa huo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni wa juu.
Amen.
Narudia tena, wewe ni wa juu.
Amen.
Kwamba mazingira yanakubali, mazingira yanakataa, lakini wewe ni wa juu. Kwa hiyo baraka zako zinatoka juu.
Amen.
Riziki yako inatoka juu, sio chini kuzimu.
Amina. Yes.
Na siku 5 za kuomboleza kwa ajili ya waziri mstaafu
Ndio.
Edward Lowassa. Tuna siku 5 za kuomboleza, japokuwa alikaa madarakani miaka mitatu, 2005 mpaka 2008. Lakini mwaka huu wewe usipoomba, wengi sana utaona wanakufa. Ninarudia tena, wengi sana utaona wanakufa. Unajua, tunapokuwa tunazungumza, mnaona tu kama leo tumekosa mahubiri au tumekosa cha kuongea. Lile tunaloliona na tunalolisikia ndio tunalolisema.
Amen.
Wewe usipoomba, hata ndugu zako utaenda kuwazika, na usipoomba hata wewe mwenyewe atakuzika. Omba, kataa roho za mauti.
Amen.
Mtumishi, siuombe wewe. Nikwambie hivi, kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Ndio.
Narudia tena, kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Chase.
Kwenye kuombewa utaombewa, lakini kwenye kukataa roho za mauti, kataa.
Ndio.
Haijalishi dini yako wala dhehebu yako, kataa roho za vifo.
Amen.
Kama ni andiko ni Zaburi 118 mstari wa 17 kwamba sitakufa bali nitaishi.
Ndio.
Napokea kuishi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio naamka asubuhi nasema leo ni hakuna kula hapa. Nafunga sasa hakuna kufa.
Amen.
Naamka asubuhi tu sikia nasema ni hivi, leo nitautesa au hivi leo. Kuliko kwenda kuanza kula kaburini, wewe ushinde na njaa kwa siku moja, hakuna kula leo.
Ndio.
Unafunga, unakataa roho za mauti kwako na kwa ndugu zako.
Amen.
Wewe kila siku tu tangia uanze kula umenenepa sasa. Umenenepa. Wachawi mwaka huu watakufa wengi.
Amen.
Nakwambia kitu ninachokijua.
Ndio.
Wachawi watakufa wengi.
Amina.
Wewe furahia, wengine ni bibi zetu wetu. Wengine ni shangazi zetu wetu. Wengine ni mama zetu wetu. Wewe ndio utatoa jeneza, lakini kumbuka hivyo. Kwa hiyo uchumi wako utaguswa. Wengine ni mama mkwe zetu hao. Wewe unasema tu afe. Kwamba afe, mtu wa Mungu afe. Wafanyaje? Wafanyaje? Wafe. Haya. Wafe. Wafe. Kwamba wafe. Sawa. Sawa, naja moyo wako. Adui zako akiwa ni mume wako ndio adui. Hivi unajua unachokiongea? Wewe. Kuna malaika wawili wapo hapa. Saragueli na Ramieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna malaika wawili hawa.
Ndio.
Wote wapo duniani wamekuja.
Chase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malaika Saragueli na malaika Ramieli.
Ndio.
Saragueli ni malaika wa kifo.
Chase.
Yupo. Na hii kazi ameshaianza tangu tarehe 3 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Yaani kazi yake ni kuua.
Ndio.
Wewe naomba huyu malaika Ramieli ni malaika wa ufufuo.
Chase.
Sawa. Umesema adui yako?
Afe.
Malaika wamesikia. Malaika wamesikia.
Ndio.
Malaika Saragueli,
Ndio.
kama jinsi dunia hii ramani ya dunia ilivyo, mimi naweka karatasi hii hapa. Hapa.
Sasa akiwa ni mama mkwe, akiwa ni mama yako, akiwa ni mama yako, ukiwa ni wewe mwenyewe. Sababu kuna watu ni wachawi wamejikuta, yaani walijikuta. Mfano, sio mfano. Ngoja nitoe vitu njoo. Wewe vitu ambavyo nilikuwa nakufungua wiki nzima, njoo. Wewe hapa. Njoo pita hapa mbele hapa. Wewe vitu nimefungua karibu wiki nzima. Simama hapo. Hapo. Simama hapo. Hapo hapo, geukia huko. Huyu binti kitovu chake kiliungamanishwa na bibi yake. Mikono yake ikashikishwa uchawi kwa njia ya pesa. Ile pesa ilikuwa ni pesa ya kichawi. Kwa alipozaliwa akaletewa ile hela mkononi akaishika, lakini kashikishwa nini? Uchawi. Tumiguu twake tukakanyagishwa kwenye uchawi. Kwa hiyo kwa ni mtu ambaye anahangaika bila kujua mahangaiko yanatoka wapi. Lakini ulimwengu wa roho, mara nyingine wanakuja kumbeba, walikuwa wakikubeba wanakupeleka, walikuwa wakikubeba wanakupeleka, wanamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nimetolea mfano hivi? Kwa sababu najua sio mtu wa kukasirika, maana wewe mwingine anataka kufungua ukashinda hata kuna nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya kwa mkono wa mtu wa Mungu Eliya, akatenga kile kitovu, ule uchawi ulikuwa mikononi akaondolewa, afu ile miguu yake ikahamishwa kutoka pale, kaa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo binti, uishi maisha ya usafi na utakatifu sana, vazi lako lilivyo pokea kuishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kitu ninachokimaanisha, kuna maswali nimekuuliza ukasema atokee. Sasa kama ni yule binti wakiitwa wachawi, naye leo yupo hapa, anajiuliza kwenye kundi la wachawi niliingia lini? Kumbe aliingiza pasipo yeye kujua. Sawa sawa. Kuna watu hapo wengine wanaotaka wanapaa, anaanza kujiuliza maswali, wewe kama ninapaa.
Ndio.
Akiwa kuna wengine anaona anakula nyama, kumbe naye kwenye kundi la wachawi anapelekwa. Lakini wewe unauliza na mtu wa Mungu, wape, unajua tunatania ndugu, hatutanii. Kama ni wewe usife. Sawa? Ila Mungu wa rehema akakutoa kwenye uchawi ambao uliingiza bila kujua.
Amen. Amen.
Akakutoa, akakutoa.
Kwenye uchawi.
Ndio. Kwa sababu kuna wengine nyie hapa uchawi unawadai.
Ndio.
Mikoba ya bibi yako inakusubiri kule.
Ndio.
Ndio maana mambo kila siku yanaharibika.
Chase.
Mganga anakudai.
Ndio.
Kumbuka, mganga na mchawi wote kazi yao ni moja, ile ofisi tofauti.
Chase.
Umenisikia?
Ndio.
Kuna watu ni wachawi, uchawi wao wa kununua. Kuna watu ni wachawi, uchawi wao wa kuhusishwa, wanamilikishwa. Hata mchawi ukimuuliza tu ni mchawi, hajui kama ni mchawi, kwa sababu hajui. Sababu mchawi ni roho, na mchawi ili akupate anatoka kwenye mwili anakuja kwako. Yaani mchawi ili akupate anatoka kwenye mwili anaondoka, anakuja, anafanya uchawi wake, alafu anarudi kwenye mwili. Halo, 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 halo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu aliziumba mbingu na nchi akusaidie, akutoe kwenye maagano ya kichawi
Amen. Amina.
kwa vazi jeupe, kwa nguvu ya vazi, ukombolewa kwa jina la Yesu, ukombolewa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa mstarehe. Baada ya muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wa ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani Bwana Yesu ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Ndio. Amen.
Sasa je, wewe ambaye unapungukiwa, ina maana Yesu sio mchungaji wako? Au kuna mlango umeutoa au ni adui anakuonea? Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lake.
Ndio.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Yaani unapungukiwa, lakini sio kana kwamba huna Mungu. Ni Mungu tu anakupitisha kwenye njia. Unapita tu. Mwambie hata hili nalo litapita. Mwambie jirani yako hata hili nalo litapita.
Hata hili nalo litapita.
Haya magonjwa yatapita. Haya madeni yatapita.
Haya magonjwa yatapita. Haya madeni yatapita.
Haya maneno ya watu yatapita.
Haya maneno ya watu yatapita.
Hizi silaha za waovu zitaanguka.
Hizi silaha za waovu zitaanguka.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mungu anakupitisha kwenye magumu, Mungu anakupitisha kwenye mazito. Lengo la magumu ni kukuimarisha. Halo?
Amen.
Alafu kisha pita, sikia Mungu anavyosema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kumbe kuna meza imeandaliwa mbele yako. Kazi ya meza ni kutengea chakula.
Ndio.
Kwa vile vinono. Leo siku ya leo kale vinono, sawa?
Amen.
Sawa.
Amen.
Leo misumari ipumzike na yenyewe.
Amina.
Nasema hivi, wakubwa wamenielewa. Haina maanisha kila siku dagaa zipumzike leo.
Ndio.
Leo ni siku ya kula kuku.
Amen. Amina.
Leo ni siku ya kula kitu unachokipenda.
Amina.
Nenda ule vizuri. Leo namtunzia nani?
Amen.
Mtumishi, ulisema tuweke akiba kabisa mtumishi. Nasema leo kula vizuri.
Amen.
Nasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 13. Mwambie wenzako kaa vizuri sasa tuanze somo.
Kaa vizuri sasa tuanze somo.
Ezekieli 13 mstari wa 18. Unasema Bwana usema, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vyao. Hirizi imeandikwa kwenye Biblia. Halo? Halo?
Amen.
Usema hivi, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono yao, wawekao leso juu ya vichwa vyao, wawekao leso juu ya vichwa vyao, juu ya kila kichwa, juu ya kila kimo, ili wazilinde roho za watu wangu. Yaani wanaweka hirizi kwenye mikono yao yote, wanaweka leso kichwani kwao.
Ndio. Ndio.
Lengo la kuweka hivyo ni kuzilinda roho za watu wa Mungu. Wewe ni kweli umekaa hapa, lakini kuna watu wanawinda roho yako. Hii siku leo Mungu anaziumba mbingu na nchi akawawinde na wao.
Amen.
Wazilinde roho za watu wangu. Je, mtazilinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mnainajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri. Nikisema makonzi namaanisha hivi, saizi hivi, makonzi ya shayiri, kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mikate Watu, sio kuua miili, kuua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Yaani kuna watu haiwapasi kufa, lakini mashetani wanaziwinda zile roho wapate kuziua. Mungu wa haki akasimame kwa watu hao kwa jina la Yesu,
Amen.
ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuishi. Yaani kuna watu hawapasi kuishi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani kuna watu hawapasi kuishi, lakini kuna watu inawapasa kuishi. Sikia hili neno, wewe mtu wa Mungu. Unajua mashetani kitu wanachokifanya kwenye maisha, wanaangalia ni nani kwenu anaweza kuchipuka, anakufa. Hadi akijitokeza tu hivi wanamuua. Yaani wanaukata ule mti ambao unaweza kuleta matunda, wanauharibu, wanaharibu maisha, wanaharibu maono, wanaharibu malengo, wanaharibu familia. Na kuna watu maisha yenu yaliharibiwa ili lengo usisome. Wazazi wako wakaachana, mzazi wako mmoja akafa, unajiuliza haya maisha mpaka lini? Wewe umefanyika kuwa mtumwa, lakini nasema hivi, kwa nguvu ya vazi cheupe Yesu Kristo akasimame na vazi lake akakutetee kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mashetani wanawinda roho yako, mashetani wanawinda maisha yako, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wao wachawi wanafunga hirizi kwenye maisha yako, wanasema kwa kupitia hirizi hii, siku ikinyamaza maisha ya mtu huyu yatanyamaza. Nasema hivi, iko damu ya Yesu Kristo inayonena mema wakati wote, majira yote, siku zote. Damu ya Yesu Kristo inanena mema, ikanene uzima kwenye maisha yako, ikanene baraka kwa watoto wako, ikanene uzima kwenye familia yako. Damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo ikasimame, ikakutetee, ikasimame, ikakupe uzima, ikasimame, ikakupe uhai tena. Biashara yako ikapata uhai tena, ndoa yako ikapata uhai tena, masomo yako yakapata uhai tena, kila kitu chako kikapata uhai tena. Hii siku ya leo ikawa siku ya kipekee kwa watoto wako, kwa familia yako. Mungu wa haki akasimame, akakupe haki yako. Unastahili kuishi, pokea kuishi sasa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mungu wa baraka akakubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini.
Amen. Na
Kuna watu tangu mnazaliwa mpaka leo hii hamjawahi kupata raha yoyote, hamjawahi kupata amani siku yote.
ndio.
Kila siku nyie ni majuto, kila siku nyie ni kelele na huzuni.
Amen. Amen.